Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Unaona ni watu wengi sana, watu wametoka mataifa mbalimbali kushuhudia silaha hizo. Hizo hapo silaha za Marekani unaziona, ndio hizo hapo. Hizo hapo silaha za Ukraine zimeanikwa hapo. Hivyo hapo vifaru vya Ufaransa vimewekwa wazi, kila kitu kipo, ndio. Unaona mizinga hiyo, unaona vifaru hivyo, unaona huyo niga. Kuna watu mbalimbali, ndio wametoka mataifa mbalimbali, ndio kuna watu wengi. Hii hapa inaonyeshwa live dunia nzima, dunia nzima inashuhudia. Huyo hapo mtaalam anaelezea, huyo hapo mtaalam anasema hapa alipo pamejaa vifaru vya Marekani na Ujerumani na Ufaransa. Ametoka Donetsk huyo, ndio si unaona, lakini anapohojiwa hapo dunia nzima inaona. Watu wengi sana wanaona huyo anajipigia picha, anachukua, wanasema hiyo ni kumbukumbu kuonesha kwamba nchi za Magharibi na NATO zimehusika katika mgogoro, ziko nchini Ukraine, ni kumbukumbu. Unawaona watu hao, lakini wengine ni wakuu wa majeshi. Huyo sijui ni Mkorea, Mungu wangu. Unawaona na maniga wapo, na Wairani wapo, si unamuona huyu jamaa huyo? Wapo watu wengi sana wanatabasamu. Wakuu wa majeshi toka nchi mbalimbali wanahudhuria tamasha hilo, wanaoneshwa. Si unaona mizigo ya Uingereza hiyo? Ndio mizigo ya Uingereza imekamatwa, imeandikwa wazi, twende zetu Urusi, twende zetu Urusi. Unaona silaha hizo, wanasema kuna silaha za nchi zaidi ya 12 duniani: Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Jamhuri ya Czech, wanaongelea Poland, wanaongelea nchi nyingi sana zilizotuma silaha, zote zimekamatwa na zote zimeanikwa hapo zikiwa na nembo. Ndio huyu anasema kwamba wamejaribu kutafuta namna ya kuiangamiza Urusi lakini wameshindwa. Wanasema historia itawakana miaka yote, hawawezi kupinga. Ndio ni ushahidi kwamba NATO wako nchini Ukraine. Wanasema huo ni ushahidi ambao dunia ishuhudie kwamba NATO inachakazwa kule Ukraine. Silaha zote hizo ni za NATO. Mwandishi wetu huyo anaripoti taarifa hii live, anatuambia kinachotokea. Ndiyo anasema hakuna cha kuficha sasa, hakuna uficho sasa kwamba NATO yuko nchini Ukraine. Ndiyo sio Press TV tu, TV nyingi sana zipo, ndio zimehudhuria sana hapo sasa. Si unaona, lakini magari hayo ya kifahari hayo ni magari tena ya Uturuki. Nimeiona bendera ya Uturuki, my God, na Uturuki walihusika. Mtaalamu huyo anasema yes, nipo nalinda mizigo hapa. Unaona, lakini mwana mizozo, twende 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 Urusi, yes. Nimevutiwa na kipengele hiki, kina wakuu wengi sana wa majeshi unawaona, lakini wametoka mataifa mbalimbali, wa Afrika, wa Korea. Huyu jamaa sijui ni Mchina huyu au ni Mkorea? Unaona huyu jamaa sijui katoka Burkina Faso au katoka wapi huyu mwamba huyu. Mbona wanamuonesha sana watu hao wapo kule nchini Urusi. Ndio basi tuangalie wenyewe wana mizozo na sisi tuchambue ya kwetu tunayoyaona kwenye video hii.
Western military equipment captured in Ukraine is shown in Moscow. Samples of military equipment made in the USA, Great Britain, Germany, France, Sweden, Finland, Austria, Czech, Turkey, Australia and Ukraine are displayed in an open area.
Ndio, hebu tuendelee.
The NATO exhibition is perceived as Vladimir Putin's mockery of the West just days after the US and UK agreed to send billions more dollars in military aid to Ukraine. The total cost of the samples of military equipment displayed at the trophy exhibition on Poklonnaya Hill in Moscow reaches several billion dollars.
Я приехал в командировку по
To my right is a German-made Leopard. Behind me is an American Abrams. History is cyclical. Once every 100 years, our neighbors have an irresistible desire to unite in a group and try to take something away from us. And every time they fail. History teaches no one anything as far as I can see. Statements by Macron and some hotheads from Germany that a new campaign against Russia is necessary ends with exhibitions like this here.
Some 80 military attaches from 52 countries visited the exhibition, which was divided into several thematic zones. Each of them is accompanied by information stands about the countries that produce weapons and armored vehicles, the tactical and technical characteristics of the spoils of war, as well as the circumstances under which Russian soldiers captured them from the enemy. The exhibition displays foreign anti-tank and small arms, drones, combat documents, maps, ideological literature and equipment of Ukrainian neo-Nazis, small arms of foreign armies, equipment of Ukrainian military personnel, communications equipment, anti-tank systems, mines and drones.
Military operation in Ukraine. I think from seeing ordinary people come here to see the work that their soldiers have been doing in what they believe is defending their country from essentially a proxy war in Ukraine. Much of the equipment that we see around us, we were told, was going to be game changers. It was going to be the end for Russia. We've been told the Russian economy is doomed, the Russian army is collapsing. But actually, look around you, there are dozens and dozens of pieces of equipment that Western taxpayers in the UK and in America have all paid for. Millions and millions of dollars have been pumped into this equipment, and it's all here in Russia. So it's very significant. I think it's a symbol of a failed proxy war against Russia, and I think that's what's really important.
NATO was offended by Russia for the exhibition of captured military equipment in Moscow and Tallinn. Alliance Secretary General Jens Stoltenberg called the exhibition a hybrid aggression on the part of Russia. The indignation of the main NATO commander is due to the fact that the trophies on display are in fact material evidence that confirms the participation of the military alliance in the conflict between Ukraine and Russia. NATO representatives do not like the exhibition because all these weapons debunk the myth surrounding the significance of Western military supplies. It would not be an exaggeration to say that the damaged Western equipment caused a real sensation among the Russians and foreign guests. Marina Kartunova, Press TV, Moscow.
Wakati hayo yanakiendelea, ona kinachoendelea nchini Ukraine. Wanasema NATO wanasema matamshi ya Macron yanaweza yakazusha vita ya tatu ya dunia. Matamshi ya Macron, rais wa Ufaransa, yanaweza kuzusha vita ya tatu ya dunia. Wanasema NATO wenyewe ni wanachama wa NATO wanatamka hivyo, kwa maana hali ni ngumu kule. Kiev imepoteza wanajeshi 111,000. Ndio Ukraine imepoteza wanajeshi 111,000 tangu kuanza kwa mwaka huu. Huu ni mwaka huu peke yake, na unaweza ukaona ukweli uliopo kwa sababu Ukraine na hakutafuta wanajeshi sasa hivi. Ndio huyo ni jasusi mkuu wa Ukraine, mpelelezi mkuu wa Ukraine, msimamizi wa idara ya ujasusi ya Ukraine anasema kwamba sasa Ukraine inaelekea kuzama. Anasema wazi kwamba Ukraine inaelekea kuzama, inaelekea kuteketezwa kabisa. Ndiyo sasa mwana mizozo, hizo ndizo habari za Ukraine. Usiseme kwamba hatutoi habari za Ukraine. Habari za Ukraine tunazo, lakini tulizonazo zote zinaonyesha kwamba Ukraine imezidiwa. Ndiyo Ukraine ikifanya jambo sisi tutawaletea, lakini kwa sasa hivi habari ya mjini ni Urusi. Hebu sasa tuishuhudie Urusi, hebu sasa tuione Urusi, hebu tumpe maua yake Vladimir Putin. Hebu tuizomee NATO kwanza. Wow. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.